Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi bada'a kitabahu bilhamd faqal Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sifa njema zote anazistahiki Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyoanzisha kitabu chake na himdi na kujihimidi na kujisifu kwa sifa njema kama ilivyo katika aya ya kwanza ya Surat al-Fatiha. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala asema tena kwenye Surat al-Kahf, Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab wa lam yaj'al lahu iwaja. Alipotaja kuteremshwa kitabu hicho cha Qur'an na mwanzo wa kuteremshwa akaanza na himd, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab. Alhamdulillah ambaye kwamba ameanza kuumba viumbe na hamd. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema kama ilivyo kwenye Suratul An'am, alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ard wa ja'ala adh-dhulumati wan-nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Himdi zote na sifa njema zote anazistahiki Allah aliyeumba mbingu na ardhi na akajalia giza na nuru. Alafu wale wenye kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala walimkufuru, wanamweka sawa Allah na wengine wasiokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sifa zake au katika haki zake anazostahiki. Alhamdulillah aliyehitimisha na kumaliza uumbaji wake kwa himdi kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, watara almalaikata hafina min hawli al'arsh yusabbihuna bihamdi rabbihim wa qudiya bainahum bilhaq wa qudiya bainahum bilhaq wa qila alhamdulillahi rabbil alamin. Asema na utawaona siku hiyo ya kiyama malaika wamekaa pembezoni ubavuni wa arsh, yusabbihuna bihamdi rabbihim, wanamtakasa na kumhimidi Mola wao. Wa qudiya bainahum bilhaq, siku hiyo kukahukumiwa baina ya viumbe kwa haki, mambo yakamalizika. Wa qila alhamdulillahi rabbil alamin, kukasema alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah alladhi arsala rusulah, hamdi zote anazistahiki Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetumiliza mitume wake. Wa khatamahum bin nabiyil ummi, akawakhitimisha mitume hawa na nabii ambaye kwamba hakuwa akisoma wala akiandika. Wa anzala alayhi wa ja'alahu khatamahum wa afdalahum wa sayyidahum, akamjalia ndio mwisho wao na ndio mbora wao na ndiye bwana wao Annabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akamtumiliza kwa wa viumbe wote, binadamu na majini, kwa mapote yao tofauti tofauti, kwa tofauti ya rangi zao na ashkal zao na mila zao, wote ni wajibu waitikie da'wa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhusu hili jambo, qul ya ayuhan nas inni rasulullahi ilaykum jami'a, sema ewe Muhammad, ita mwito hunu, ya ayuhan nas, enyi watu wote wote, hakuna mtu kutoka ndani yake, mpaka wale waliotangulia kutumilizwa vitabu kabla ya kutumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inni rasulullahi ilaykum jami'a, mimi ni mtume wa Allah kwenu nyinyi nyote. Na Allah azza wa jalla asema tena kwenye aya nyingine, waman yakfur bihi min al-ahzab fannaru maw'iduhu, na atakaye kuikufuru hii ni Qur'ani aliyeteremshiwa huyu nabii wa mwisho, basi moto ndio utakuwa mashikio yake na ahadi yake, mwisho wake. Kwa hivyo hata kama aliamini mitume waliotangulia, akiacha kumwamini mtume huyu atakuwa mashikio yake ni motoni. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema tena kuhusiana na jambo hili, wa uhiya ilayya, akinukuu maneno ya mtume alayhi salatu wassalam, wa uhiya ilayya hadha alquran liundhirakum bih wa man balagh, na nimeteremshiwa hii ni Qur'ani ili niwaonye nyinyi na hii ni Qur'ani, na kila atakayefikiwa na hii ni Qur'ani ni wajib aiitikie. Sawa ni Mayahudi ni Manasara wasiokuwa na dini, wote wanatakiwa waitikie mwito wa hii ni Qur'an. Falhamdulillah aliyoteremsha hii ni Qur'ani kwa huyu nabii wa mwisho, ikawa ni rehma kwa watu wote. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani hii aliyemteremshia mtume huyu wa mwisho ametuamrisha ndani yake tuizingatie hii ni Qur'ani maana yake, tusome Qur'ani hii ni tuijue maana yake na tuyazingatie.
Allah subhanahu wa ta'ala asema, afala yatadabbaruna alquran, basi hivi hawaizingatii hii ni Qur'ani? Akatuamrisha tuizingatie Qur'ani. Na Allah subhanahu wa ta'ala asema tena kuhusiana na hili jambo la kuizingatia Qur'ani, kitabun anzalnahu ilayka mubarak liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab. Hichi ni kitabu, hii ni Qur'ani tumeiteremsha kwako wewe, tena ikiwa imebarikiwa, imejaa baraka ndani yake, liyadabbaru ayatihi, ili wapate kuzingatia aya za hichi kitabu, ufahamu maana yake, wazingatie maana yake, wayatendee kazi maana yake. Waliyatadhakkara ulul albab, na wale wenye akili wapate ukumbusho, wapate kukumbuka na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nani? Wale wenye akili. Maashara almuslimin, Allah subhanahu wa ta'ala aliwakejeli wale waliokuwa kabla yetu, waliotangulia kuteremshiwa vitabu, kisha wasivizingatie vitabu, wasivisome vile vitabu na kuvifahamu maana yake na kuzingatia maana yake na kutendea kazi maana ya vile vitabu, bali wakauelekea ulimwengu na kupuuza haya. Allah subhanahu wa ta'ala aliwakejeli watu kama hawa. Allah subhanahu wa ta'ala asema, mathalu alladhina humilu at-taurata thumma lam yahmiluha kamathali al-himari yahmilu asfara bi'sa mathalu al-qaumi alladhina kadhabu biayati llah. Asema mfano wa wale ambao kwamba waliteremshiwa Taurat katika Mayahudi, hata pia Manasara wanaingia, waliteremshia Taurat, kisha walibebeshwa ni Taurat, waizingatie, waifahamu maana yake, waitekeleze, wasibebe kwa hii namna walioamrishwa. Basi mfano wao kamathali alhimar, ni kama mfano wa punda aliyebeba mzigo wa vitabu, hajui amebeba nini ndani yake. Akawapigia mfano mbovu kabisa, ndio asema bi'sa mathalul qaumi alladhina kadhabu biayati llah. Ni mfano mbovu wa hawa. Kwa hivyo maashara almuslimin, tusiwe mfano wa hawa tukaacha kuzingatia maana ya Qur'ani tukauelekea ulimwengu, tukakosa wakati wa kuisoma Qur'ani kwa kuelekea ulimwengu, tukakosa wakati wa kusoma maani ya Qur'ani na kuyazingatia kwa kuelekea kwetu ulimwengu. Kwa hivyo tufanye bidii katika hili, kuisoma Qur'ani, kuifahamu maana yake, kuizingatia na kuitendea kazi Qur'ani. Na kwa mujibu wa kutekeleza jambo hili la kuitendea kazi Qur'ani baada ya kuisoma na kuifahamu na kuizingatia, tumepanga biidhnillah tabaraka wa taala Ramadhani hii ya mwaka 1441 sawia na mwaka 2020 miladi, tutasoma biidhnillah tabaraka wa taala baadhi ya fawaid zinazopatikana katika sura ndogo ndogo za Qur'ani. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min ahli al-Qur'ani wa khassatihi. Sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.